Brother hivi.
Safi tu ndugu yangu.
Wewe ni mshabiki wa
Kwa Azam. Zanzibar ndio kwetu, Azam wanaipenda sana.
Kwa siku unauza pesa ngapi?
Mbona nyingi tu unaona hata 20 nauza kwa siku za Azam.
Kwa shilingi ngapi?
20,000 brand yetu sisi. Lakini naweza kuuza hata mwingine 25,000 kwa sababu watu mapenzi wanavyoipenda.
Kwa ndio hivyo unapoanzia.
Ndio ninavyoanzia 25, 30, lakini mtu akifika 20 kwa sababu klabu yetu tunaona tunaongeza mafans, kwa hiyo 20 si waachi. Waje na tuvae washabiki waongezeke zaidi.
Lakini pia mwenyewe ukiwa mtu wa Azam.
Na mimi mwenyewe nikiwa mtu shabiki wa Azam vile vile na akiwa na agent wa Azam.
Lakini nasema kwamba wengi kutoka Azam kwa umri wao kama vile ulianzia upande wa pili huku kwa timu za Kariakoo.
Hiyo inabaki vile vile klabu kwa kubwa Kongo zinabaki Simba na Yanga au vipi? Lakini kwa wafuasi watu wafuasi kwa ajili hata Ulaya unasikia Manchester, kuna Liverpool, kuna Everton au vipi? Na hivyo hivyo ina washabiki wengi. Au unasemaje?
Wewe ulianza lini kupenda Azam?
Mimi tangu 2004 Azam naipenda.
Imeanzishwa lini?
2000 na kama na moja hivi tuseme.
Azam ilikuwa kwa ligi gani? Nani alikuwa ligi gani?
Daraja la pili, daraja la kwanza.
Washabiki huko.
Huko si shabiki mpaka alivyopanda. Unajua timu yetu changa washabiki. Hayo letu tuwapate mafans. Timu yetu changa kusema kweli.
Wakati uko unakuwa kuwa hivi.
Na kuwa kuwa.
Wakati unakuwa kuwa timu gani ambayo ulikuwa nayo karibu sana kidogo, baba mtoko karibu alikuwa anakupush ushabikie hizi za Kariakoo?
Siwezi kuficha, nilikuwa Simba Sports Club. Sema si unajua tena najua kwa sababu nimeshakuwa agent na mapenzi yanaanza kila ninavyokwenda taratibu taratibu mpaka nimekuwa imeingia moyoni. Si unajua? Si unajua kitu ukikipenda taratibu taratibu hivyo hivyo, hata kule leo na sawa. Hata kicheza Simba na Azam naona hata akifungwa mtu yote naona da poa mpira nalizika. Lakini tofauti Azam kicheza na timu nyingine ikifungwa nachukia sana.
Ndani Simba nje Azam. Kwa moyoni Simba nje Azam.
Azam itabaki pale pale, yani naishabikia Azam. Leo hata kicheza sema nacheza finali Azam na Simba, mimi nitakuwa Azam.
Utavaa jezi ya Azam lakini ndani moyoni Simba.
Hamna, yani akishinda Simba nitakuwa na poa, Simba imeshinda. Nitaumia sana kwa sababu ilikuwa mzazi au vipi? Wa zamani mzazi, lakini kishinda Azam roho yangu ndo nafurahika zaidi.
Kwa finali ya Yanga na Simba unakuwa wapi hapo?
Finali ya Yanga na Simba nitakuwa tu Simba. Siwezi kuficha, nitakuwa
Azam na
Siami, sasa msicheze Azam na Simba. Inacheza Simba na Yanga. Lazima ushabikie timu moja hapo au uongo ndugu mwandishi?
Kwa unabaki kwenye unahamia timu ya Simba. Kwa nini usiende Yanga? Kwa sababu moyoni, kwa maana moyoni Simba.
Sitaki kuficha, mapenzi yako moyoni. Ningesema eti Yanga eti nahamia nitakuwa unafiki. Mimi naipenda Simba, napenda Azam, lakini jinsi nilivyokuwa sasa hivi Azam ndo namba moja.
Mimi kwa sijui, kumbe inawezekana mtu kushabikia timu mbili.
Haiwezi kushabikia timu mbili. Yaani yale mapenzi.
Ligi moja. Kama wewe Manchester, Chelsea.
Haiwezekani.
Sasa mbona umeweza wewe?
Si nimetoka nishakwambia ndugu wa mwandishi, nilikuwa zamani au vipi? Kwa hiyo hata kama timu mbili hata Ulaya, mimi naweza nikacheza Manchester, timu yangu imetolewa Manchester. Leo nacheza Madrid na Barcelona kwa kombe ile champion au vipi? Utashangaa hata watu wote jamii yote ndio ilivyo. Utashangaa mtu anamia mimi naingia Manchester kwa sababu gani? Mapenzi yanabaki, yani ilikuwa Manchester au vipi? Zamani au vipi? Lakini yuko Barcelona au hujaona hiyo? Mtu yuko Manchester lakini Barcelona anaipenda.
Sio kwa ligi moja, wewe uwezekano kwa Simba afu muda huo, yani ndani nje Azam, ndani Simba, ligi moja.
Sio
Sasa wewe nje Manchester, ndani Arsenal.
Tuseme mfano mzuri, Isa Azam, si alikuwa Azam? Sasa hivi unamuona Bradley yuko Simba au uongo? Ndio mapenzi. Kwa hiyo mtu anavyohamia kidogo kidogo wewe mpaka sasa hivi, ndio maana nakwambia kidogo kidogo hivyo hivyo, lakini sasa hivi ndio moyoni yani niko Azam kweli kweli yani.
Kwa research yako kwenye vijiwe vijiwe hivi. Timu gani ambayo unaona ina nini? Inachachwa mashabiki wengi kati ya Simba na Yanga?
Zote Simba na Yanga bila kuficha, na mashabiki wengi kila wanapokwenda, sio huku tu, mikoa yote. Wewe ukitaka kuona mfano mzuri, game wa juzi alivyocheza Simba hapa. Muda saizi watu wagombania tiketi. Lakini wewe Yanga anacheza umeona watu wagombania tiketi. Ndio tofauti. Huku Zanzibar naye naona kabisa Simba wengi bila kuficha. Lakini mashabiki wa Yanga wapo. Ndio kitu kama hiyo.
Zanzibar kama imetawala hadi kama Simba imejaa wengi.
Na mimi ndio naamini hivyo, nimeona juzi tumeazailisha. Watu walitoka shamba huko wengi. Saizi tiketi watu wagombana wataka waingie ndani. Wanajeshi bado hawajamaliza mazoezi yao, watu wanataka kuingia ndani wakaione Simba yao.
Hapo ndio nimeamini Simba wapo wengi, ndio maana nakwambia kabisa nilikuwa Simba. Kwa sasa hivi niko Azamu, lakini bado ni uchembe uchembe bado hujakwisha. Umeona?
Wewe mnyama.
Mnyama uchembe uchembe, lakini sasa hivi Azamu.
Mnyama wa kugaragara.
Azamu.
Mnyama wa kutupa tupwa.
Azamu.
Wa kulia.
Azamu.
Shukrani sana mzee.
Pamoja baba.
Umetisha.